Mpili TV Online.
Mpenzi mtazamaji wa Mpili TV, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukujuza taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambayo nilionayo ni anguko la urafiki wa John Obi Mikel na 2Face Idibia. Yes, hawa wote ni wazao wa Nigeria, wote wanatokea katika taifa moja la Nigeria barani Afrika, na hawa walikuwa ni marafiki tokea utotoni, enzi za matope matopeni, yani walikuwa ni wale watoto wa ile michezo yote ya kitoto walicheza wote, lakini baadaye pakatokea anguko la urafiki wao, na hapa ni mmoja kutangulia kuwa star na akashindwa kumsapoti mwingine, na mwingine baada naye kupata jina na kuwa star mkubwa duniani, naye akaja kumkaushia na kumchunia mwingine. Naomba ufahamu kisa hiki cha anguko la urafiki kati ya John Obi Mikel aliyekuwa star wa zamani wa klabu ya Chelsea The Blues inayopatikana nchini England, lakini pia na mwanamuziki au mwanamuziki star barani Afrika 2Face Idibia. Nitaomba ujue kisa hicho, alafu tuandike katika upande wa comment au comment section ni kipi ambacho kilivunja urafiki kati yako wewe na rafiki yako ambaye mlikuwa mna rafiki long time. Je, rafiki wako wa udogoni hadi sasa bado nyinyi ni marafiki? Na kama sio marafiki, ni nini kilivunja urafiki wenu? Utatuandikia katika upande wa comment, kisha fuatilia kisa hiki mwanzo hadi mwisho. Anguko la urafiki wa John Obi Mikel na 2Face Idibia. Mwaka 2006 ndani ya London Night Club, 2Face alikutana na John Obi Mikel. 2Face alimfuata kumsalimia star huyo wa Chelsea, ila mwamba akachomoa na hakujibu chochote. Je, kwa nini Obi Mikel aligoma kupokea salamu ya 2Face? Jiulize. Iko hivi, 2Face na Obi Mikel wamekuwa pamoja mitaa ya Jos, Nigeria. Wamecheza sana kombolela, kidalipo na kutengeneza sana magari ya udongo pamoja. Baadaye wakawa wana sanaa na kumaliza shule mpaka wakafika kwamba walikuwa wana sana na kumaliza shule mpaka wanafika miaka 17. Mungu alimjalia 2Face kutoboa mapema, kujulikana na kushika pesa nyingi. Obi Mikel wakati huo bado yuko mavumbini, hana hata shilingi 100 nyekundu. Kwa kuwa walikuwa wana, Obi Mikel alitegemea mwanae 2Face atamshika mkono, kumpa tag ubavu la kifedha au connection, naye atoboe, ila ilishindikana. Obi Mikel alikuwa anapiga sana simu kwa 2Face, ila mwamba alikuwa haokoti simu. Kwa ufupi ni kuwa 2Face alimfungia vioo Obi. Hii kitu ilimuuma sana Mikel Obi, ila akasema fresh, acha nipambane mwenyewe, kama ipo ipo tu. Kweli Bwana Mungu sio mzee Magoma. Mungu sio mzee Magoma, yule mzee Magoma wa Yanga. Mikel Obi nyota ilianza kumwakia kutoka kucheza Nigeria club ya Plateau United, tunaifahamu hii. Hii ni moja ya klabu ambayo imewahi kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, nadhani Plateau ya Nigeria, moja ya klabu maarufu kule. So Obi Mikel alianza kucheza klabu ya Plateau United, akapata shavu ligi kuu nchini Norway, Lyn FC. Alikuwa anacheza Lyn FC. Alikaza sana hapo, baadaye Chelsea wakamuona na rasmi akasinya kandarasi ya kutumikia The Blues. Yes, kutumikia The Blues nadhani ndio jambo kubwa zaidi. Kila kitu kilibadilika baada ya Obi Mikel kuingia darajani Stamford Bridge. Alianza kushika mpunga, yani pesa ndefu, kuishi kifahari. Alikuwa star wa dunia aliyeshinda vikombe vingi, UEFA 1, EPL 2, FA Cup 4. Yes, yani kombe la UEFA 1, EPL mara 2, FA Cup mara 4. Obi alikuwa star kweli kweli na mchuzi alikuwa nao, yani mipunga, yani pesa za kutosha. Wakati Mikel Obi akiwa kwenye peak ya career yake ya soka, ndipo alipokuja kukutana na 2Face ambaye walicheza pamoja utotoni. Sasa wakati huo Obi ni star sana, ila Obi alikuwa anajulikana sana dunia nzima kupitia soka, ila 2Face zaidi alikuwa anajulikana Afrika tu. Uso kwa macho ndani ya night club London. 2Face anamfuata kumsalimia Obi, ila mwana alikunja, aligomea salamu ya mwanaye wa utotoni.
Kilichotokea ni kuwa Mikel Obi alimind kwa nini wakati mimi niko chini ulikuwa uokoti simu zangu, ila kwa sasa nimekuwa star na nina umate wa kutosha, unajifanya kuleta shobo, kaa mbali na mimi. So anguko la urafiki wao ilitokana na 2Face kumkataa Mikel Obi akiwa apeche alolo. Na uliwahi kumkataa mwanao akiwa peche alolo? Subiri awe the famous afu tuone je utaleta shobo naye. Lakini pia ni kwamba Mikel Obi alinukuliwa akisema I have no love for fake friends or pretenders, kwamba I have no love for fake friends or pretenders. Hiyo ndo kisa cha Mikel Obi na 2Face Idibia, anguko lao la urafiki. Wewe utatuambia kwa upande wako anguko la urafiki wako wewe na rafiki yako